And I've lived here my whole life since I was, well, I'm now 27. And this morning my parents were picked up outside my gate by cops, and a few hours later people just came in and started breaking in the gate and digging holes to mark a fence.
Video hii iliposambaa mitandaoni iliibua hisia kali baada ya binti huyu kudai babake wa asili ya Kihindi Mahesh Kumar Bhati, ambaye ni mzee, alikuwa amekamatwa na maafisa wa DCI kwa kujaribu kuzuia watu fulani wakiongozwa na mwekezaji Bashir Abdul Rahman kutoa nusu ekari ya shamba lao kwa lazima na kwa kutumia nguvu.
Forcible retainer. Detainer.
Video hii ikionyesha mzee huyu akikamatwa na maafisa wa DCI, wengi wakidai kuwa DCI walikuwa wanatumiwa kumnyamazisha bwenyenye huyo ili ardhi yake inyakuliwe.
We were not shown a warrant, and they were just picked up outside the house.
There's a social media allegation that this property has been grabbed and alleged that we used the police.
Ila ziara yangu kwenye ardhi hiyo yenye utata inaibua picha tofauti, hususan baada ya kuhoji pande zote mbili husika. Familia zinazozania ardhi hiyo zote ni za asili ya Kihindi na stakabadhi zikionyesha mwanzo wa mzozo wa ardhi hiyo ni mwaka 1971 ambapo mzee Munir Ahmed Chandri aliyepeana ardhi ambayo sasa inazozaniwa aliungana na Muhindi mwenza marehemu Malkiat Singh Asi na kununua ardhi hiyo na kupata hati miliki iliyojumuisha wawili hao.
I'm still alive and I have recorded this video from UK, from my house.
Mwaka 1988 kwa pamoja waligawanya ardhi hiyo katika vipande viwili na kuuza kipande kimoja kwa kampuni ya ujenzi ya Team AM, kampuni ya mzee aliyekamatwa kwa jina Mahesh Bhati na mkewe Anita Bhati, na kupewa hati miliki nambari 209/7771/1, huku wakigawana nusu bin nusu umiliki wa ardhi iliyobakia, hati miliki 209/7771/2 ikimilikiwa kwa pamoja na wawili hao. Umiliki wa marehemu Malkiat Singh Asi ukirithiwa na mkewe Kamla Asi na kuendelea kulipia ada zote za ardhi na mmiliki mwenza mzee Munir Chandri, na wakajenga ua na lango mkabala na mmiliki wao mpya na kuishi kwa amani licha ya Chandri kuishi Uingereza ambako amekuwa akiugua, japo amekuwa akizuru ardhi hiyo mara kwa mara.
It was 1 acre property. They sold half of it and they had sold it to the accused people.
Mzozo ulianza mwezi Februari mwaka 2023 baada ya mzee Chandri kumpa kisheria umiliki wa ardhi hiyo mwekezaji Bashir Abdul Rahman ili waekeze mradi kwa pamoja, ila Bashir alipofika akapata jirani yake ameondoa ua uliokuwa unagawanya sehemu hizo mbili za ardhi, mzee Bhati akidai ardhi yote ni yake, hivyo kulazimisha Chandri kuiandikia DCI baada ya mmiliki mpya kuzuiliwa kutoa ardhi hiyo. Chandri mwenye umri wa miaka 75 kupitia video hii ya mawasiliano yetu akisisitiza ardhi hiyo ni yake na mmiliki mpya ni halali.
I have given special power of attorney to Mr. Bashir Abdul Rahman.
There was a perimeter chain link fence which used to exist separating the two properties, and unfortunately it was erected and it was removed on their absence.
DCI wakisema walimkamata mzee Bhati kwa kuzuia mwenye ardhi kuitumia licha ya hati miliki zote na historia kuonyesha kuwa ardhi hiyo haikuwa ya mzee Bhati, na pia walimkamata kwa kushindwa kutoa stakabadhi za kuonyesha ikiwa yeye ndiye mmiliki wa ardhi yote.
Lavington property was in my late husband's name.
Ila familia ya Bhati licha ya kukataa kutuonyesha stakabadhi zao za umiliki wa ardhi inayozozaniwa, wanadai watafanya hivyo tu mahakamani, licha ya idara ya mahakama kutoa taarifa kuwa haijatoa mwelekeo wowote kuhusu ardhi hiyo wala kutoa ilani yoyote.
We have lived on this property safely and happily for the past 20 years.
Idara ya mahakama ikiwataka Wakenya kutojifanyia maamuzi kuhusu kesi ya ardhi hiyo iliyoko mbele ya mahakama na kusubiri uamuzi wa mahakama katika kikao kijacho cha kesi hiyo iliyoratibiwa tarehe 18 mwezi Septemba.
In fact, they're using the language of my community, the Somalis and the Muslim grab. Unfortunately, that is a naked lie. The truth of the matter is, these are two Asians amongst themselves.
Willy Lusige, KTN News, Lavington, Nairobi.